Kama ilivyotokea kwa Nabii Yunus alayhi salam. Nabii Yunus alayhi salam yeye alipopewa taarifa kuwa umma wake utaangamizwa, alikimbia nchi. Anasema sitaki nishuhudie mie maafa, lakini kaondoka, hajapewa agizo la kufanya hivyo. Na wote ambao wanapewa maagizo kwamba watu wenu wataangamizwa huwa wanasubiri maelekezo nini wafanye. Yeye kakurupuka akatoka. Mtume akaambiwa asifanye maamuzi, asikilize maagizo, wala asiwaombee maangamizi, wala asiwakimbie, wala asifanye hatua yoyote ambayo hajapewa maagizo yake na aliyemtuma kazi. Nabii Yunus yeye alayhi salam, hina taraka qaumahu, anaonywa mtume wetu asijefanya kama Nabii Yunus pale alipowakimbia watu wake. Wasara ila rukubil bahri, akakimbilia kwenye vyombo vya baharini atoke katika nchi. Yeye kaambiwa abaki na watu wake, nini la kufanya ataelekezwa. Akaambiwa fasbir lihukmi rabbika, subiri maamuzi ya Mola wako, kuwa na uvumilivu kwenye hii kazi. Wala takun kasahibil huti, usije ukafanya kitendo alichokifanya Yunus. Sahibul huti ni Nabii Yunus alayhi salam. Idh nada wa huwa makdhum, alipofanya maamuzi Yunus kutokana na akili yake, yalimfika mambo ya kumpa majonzi, ulimpata mtihani mgumu. Kwa hiyo na wewe usije ukakurupuka ukafanya kama alivyofanya Yunus alayhi salam. Muda kwa kweli umetuacha mkono, lakini labda tusome tuangalau aya mbili za mwanzo tuianze hii sura, alafu tutakuja kuendelea na darasa inayofuata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Nun wal qalami wama yasturun. Imeanza kwa kiapo. Wal qalami ni kama wal asri washamsi na vinginevyo. Allah ameiapia kalamu. Harufu ya kwanza moja ni zile hurufu almuqattaati, maana yake tumesema mara nyingi, lakini kuanzia walqalami, hicho ni kiapo. Allah anaiapia kalamu. Wama yasturun, na vile ambavyo watu wanaviandika kwa kupitia hiyo kalamu. Kaanza na kiapo. Jawabu alqasam, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnunin, wewe Muhammad, kwa hii neema aliyokupa Mola wako hukuwa mwenda wazimu. Watu wanakuita mwenda wazimu kwa unayoyahubiri, wakati unayoyahubiri sio yako, umetumwa. Mola wako ndo kakupa neema hii. Watu wanakusingizia wazimu kwa neema aliyokupa Mola wako. Kwa hiyo elewa, kwa neema aliyokupa Mola wako we si mwenda wazimu, uko na akili yako timamu. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na uelewe kwa kufanya kwako kazi hii unapata ujira ambao hautakatika, ujira endelevu. We fanya kazi kama ulivyotumwa, utapata malipo yako kwa Mola wako yasiyokuwa na kukatika. Wa innaka la ala khuluqin azim, hakika na wewe uko kwenye tabia tukufu. Hata wakikutukana, hata wakakushutumu, shutuma zao na matusi yao hayakuharibii sifa. Wa innaka la ala khuluqin azimin, wewe uko katika tabia tukufu sana. Fasatubsiru wa yubsirun, muda si mrefu utakuja kuona matokeo yake, na wao wanaokupinga watakuja kuona matokeo yao. Biayikumul maftun, baada ya kuona matokeo mtakuja kufahamu nani aliyepatwa na ugonjwa wa akili. Biayikumul maftun, mtakuja kujua muda si mrefu nani kati yenu, wewe au wao, waliopatwa na matatizo ya akili. Sasa hivi wazimu wanakutupia wewe, kuna siku inakuja wao ndo watafahamu kati yako wewe na wao nani alikuwa na wazimu, nani hakutumia akili vizuri, utakuja kufahamu. Aya sita hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nuni wal qalami wama yasturun. Nunu harfun min alhurufi almuqatta'a. Nun ni harfu katika zile harufu za mkato zinazoanza kwenye mianzo ya sura.
Dhukira litanbihi ala ijazi alqurani, imetajwa hiyo herufi hapo kwa kutukumbusha muujiza wa Qurani, kwamba Qurani imetengenezwa kwa herufi hizi hizi, alifu, lam, nuni, mimu, he, nani, hizi hizi harufu za hijai za lugha ya Kiarabu, lakini wao Waarabu hawawezi kuleta kitu kama hiki. Ndo maana yake tu. Aqsama taala bilqalami alladhi yaktubu nnasu bihi aluluma, Allah ameiapia kalamu ambayo watu wanaitumia kwa kuandikia maarifa mbalimbali. Aqsama taala bilqalami, Allah ameiapia kalamu alladhi yaktubu nnasu bihi aluluma walmaarifa, kalamu ambayo watu wanaandikia mambo mengi ya sayansi na maarifa, mambo mengi ya maarifa ya kitaaluma. Fa innal qalama, hakika ya kalamu, akhul lisani, kalamu ni ndugu yake ulimi. Ulimi unatamka, kalamu inaandika. Ni namna tu ya ufikishaji huu. Kalamu ni ndugu wa ulimi. Wa ni'matu min arrahmani, na hii kalamu ni neema kubwa katika neema za Rahmani. Ala ibadihi, alizowaneemesha nazo waja wake. Wal maana, na maana yake Allah anakusudia kutuambia uqsimu bilqalami wama yaktubuhu alkatibun, ninaiapa kalamu na yale wanayoyaandika waandishi kwa kutumia kalamu. Anachokiapia ala sidqi Muhammadin wa salamatihi, ninauapia ukweli wa Muhammad na amani yake na salama yake. Mimma nasabahu ilaihi almujrimun, kutokana na yale wanayomsingizia watu wenye kufanya makosa. Wakimwita mwenda wazimu, hakuna mtu anayependa kuitwa jina baya kama hivyo, inaudhi. Lakini Allah anamthibitishia mtume wake salama ili suala wanalokusingizia, kama wanakuwapiza, hili uko salama nalo, we si mwenda wazimu na hutopatwa na suala la wazimu, utabaki na akili yako hivyo hivyo timamu. Na mambo mengine wamemsingizia hawa wenye kufanya makosa, minasafahi waljununi, wamemwambia ni mpumbavu, chizi. Wa fil qasami bilqalami, na katika Allah kuiapia kalamu, walkitabati, na kuyaapia yanayoandikwa na kalamu, isharatun bifadli alkitabati walqiraa. Hii ni ishara ya kwamba suala la kuandika na kusoma ni suala tukufu, ni neema kubwa na muhimu miongoni mwa neema za Allah, kusoma na kuandika. Falinsanu, basi binadamu, min baini sairi lmakhluqati, ukimtenganisha na baadhi au viumbe wengine aliyoumba Allah, binadamu khassahu Allahu bimaarifati lkitaba, binadamu ndiye aliyepewa maarifa ya kuandika. Nimesema mawasiliano, viumbe wote wanawasiliana, lakini binadamu ndo aliyefundishwa bayan, na katika hiyo bayan ni kusema kwa mdomo, kuandika kwa kalamu na vitu vingine vya sasa. Hata ukichukua laptop yako, kompyuta na vinginevyo, desktop, laptop, nini, ni viwakilishi vya kalamu, unaandika. Kwa hiyo binadamu ndo kapewa neema hiyo ya kwamba ana uwezo, baada ya kusema, ana uwezo wa kuandika. Liyafsiha amma fi dhamirihi, kusema na kuandika kunawakilisha kile kilichoko katika moyo wa mtu. Unachokijua wewe unataka kumhabarisha mwenzako, utatumia mdomo umwambie, au utaandika mahala maandishi watayasoma wanaojua kusoma. Mwanadamu amefadhilishwa, ameneemeshwa kwa mambo kama hayo, kama alivyosema kwenye Suratul Qalam, alladhi allama bilqalami, Mola wenu ni yule ambaye kamuelimisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu. Allama linsana ma lam ya'lam, amemuelimisha mwanadamu mambo mengi ambayo kama sikuelimishwa asingeyajua. Wa hasbuka dalilan, na ikutoshe hii kuwa ni dalili ala sharafi lqalami, ya utukufu wa kalamu. Anna Allaha aksama bihi, Allah ameiapia.
Katika vitu alivyoviapia kama ana mbingu, ardhi, usiku, mchana, na kalamu pia ameiapia. Vinavyoapiwa huwa vina maana kubwa, ni vitu muhimu. Kwa hiyo ikutoshe kuwa ni dalili kwamba kalamu ni kitu kitukufu, kwa sababu Allah amekiapia fi hadhihi surati, katika sura hii. Tamjidan lishani alkatibin, hii ni kutuonesha ukubwa wa umuhimu, thamani ya watu waandishi wenye uwezo wa kuandika. Wa rif'an min qadari ahli alilmi, halafu pia ni alama ya utukufu wa watu waliokuwa na elimu. Watu wenye elimu Allah anawathamini, amewatukuza sana. Fafil qalami, basi katika kalamu, albayanu katika kalamu, fafil qalami albayan, katika kalamu kuna bayan, kama ilivyo katika kalamu. Kalamu maneno, qalam kalamu, mfahamiana eh? Peni. Kwa hiyo kuongea maneno au kutumia kalamu ukayaandika maneno yako, kuna kitu kinaitwa bayan, kama kile tulichokisoma kwenye Suratul Rahman. Uwezo mkubwa wa kutumia lugha kuakisi ujumbe unaotaka utoke kwako kuwafikishia wengine. Kwa hiyo kwenye kalamu pia unaweza ukakaa chumbani kwako peke yako ukaandika unayoyaandika, lakini yatakapowafikia uliowakusudia wanapata maarifa makubwa au wanaelewa kile ambacho umekusudia kieleweke. Ndio hiyo inaitwa bayan. Kama fil lisani, kwenye kalamu kuna bayan kama ilivyo kwenye ulimi. Kwenye ulimi unaongea maneno na kwenye karatasi unaongea maneno kwa kutumia kalamu, unafikisha ujumbe kwa watu. Kwa hiyo Allah ameiapia kalamu kwa uzito huo. Wabihi qawamul ulum wal maarif, na kwa kutumia kalamu ndipo elimu huwa inahifadhiwa na inakuwa na watu wakajua mengi. Na ndio maana Allah akasema allama bil qalami, kawaelimisha watu kwa msaada wa kalamu. Mimi ninaweza nikawa ninajua ninalolijua na nikalifikisha kwa mtu mwingine mwenzangu kwa njia ya mdomo nikamwambia, lakini nikitoa mimi mdomoni kwangu nikampa mtu sikioni kwake akahifadhi moyoni, mimi na niliyemwambia tunaweza tukafa. Kile ambacho tunakijua mimi na nilomwambia kikawa kimepotea. Lakini kalamu ikiweka mambo yake mahala, yani miaka mingi watu watapitia maneno yale na watanufaika nayo. Kwa hiyo kalamu ni kitu muhimu sana cha kuhifadhia elimu na maarifa ya mambo mbalimbali. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema wadhahiru min qawlihi ta'ala walqalami wama yasturun, kilicho wazi katika maneno ya Allah hapa na pia kalamu na wanayoyaandika waandishi wanaotumia kalamu, kilicho wazi hapa annahu jinsul qalami alladhi yuktabu bihi, Allah ameiapia kalamu yoyote ile ambayo hutumika kuandikiwa. Hajaiapia kalamu maalum ya mahala maalum ya mtu maalum. Kalamu yoyote inayotumika kuandika Allah ameiapia. Wa huwa qasamun minhu ta'ala, hichi ni kiapo ameapa Allah mtukufu, litanbihi khalqihi, kuwatanabahisha viumbe wake, ala ma an'ama bihi alaihim, kuwajulisha lile alilowaneemesha nalo, min ta'limi alkitabati, kawafundisha kuandika. Kama alivyowafundisha kusema, kawafundisha kuandika, biha, kwa kutumia hizo kalamu. Biha tanalul ulum, kwa kupitia maandishi elimu mbalimbali zenye manufaa zinapatikana. Hata ukienda chuo kikuu unaambiwa hebu chukua kitabu fulani, chukua kitabu fulani alichoandika mwandishi fulani fulani, unaongeza maarifa. Alafu na wewe unaambiwa ukimaliza hapa fanya research yako, research yako na wewe unaiweka kwa maandishi, wananufaika nao watakaokuja kusoma baada yako. Kalamu ina mambo makubwa, ni muhimu, ni kitu kitukufu kwenye maisha ya wanadamu. Kwa hiyo Allah ameiapia kalamu na akayaapia yale wanayoyaandika waandishi, hata yakiwa ya ovyo. Hasara ya uovyo wa maneno yako utakuja kuiona tu. Unatumia wakati, nguvu, akili vibaya, utakuja kuona matokeo yako.
Lakini kama unatumia positively, we unafanya jambo la maana sana na utakuja kuona pia faida yako. Kwa leo tumepata hiyo aya moja tu inatosha, muda hauturuhusu. Nun, Allah anajua tafsiri ya hiyo herufi na alichokusudia, sababu ya kuiweka hapo. Walqalami, ninaiapia kalamu. Wama yasturun, na ninayapia yale ambayo waandishi wanayaandika kwa kutumia kalamu zao. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.